Na mtazamaji, watu wawili miongoni mwao mwalimu mkuu wa shule ya msingi na afisa wa polisi wameuawa katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet kwenye mashambulizi tofauti.
Na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kagiri aliuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu alipokuwa anaelekea shuleni pamoja na mkewe na mtoto ambao walinusurika kifo.
Na mtukio wa Nkoroi, Marian Nyambura anatufungulia taarifa zetu.
Katika hospitali ya rufaa ya Baringo, askari wa akiba amewasilishwa hapa kwa matibabu baada ya kujeruhiwa na wahalifu Baringo Kaskazini. Shambulizi la leo asubuhi likisababisha maafa ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kagiri, Baringo Kaskazini. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Baringo, Julius Kiragu, mwalimu huyu alivamiwa na wahalifu katika wadi ya Saimo Soi. Thomas Kibet mwenye umri wa miaka 55 alikuwa ameandamana na familia yake katika shule ya upili ya Kipcherere walipovamiwa. Kibet aliuawa papo hapo, huku mkewe na mwana wao wakijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya Marigat.
Mimi nikajitetea, nikakimbia. Sasa tukapata mzee akapatikana na hiyo wakora, kaanza kuua yeye. Niona hao wakora alikuwa sita.
The worst thing now is even targeting somebody who is a PWD. Mtu mwenye haoni, mshamtoboa macho akiwa mdogo. Na mumekuja tena sasa mume shoot on the same high. Hiyo ni nini sasa? What is that?
Aidha, shambulizi jingine katika eneo la Chesuman, Elgeyo Marakwet usiku wa kuamkia leo limesababisha maafa ya sajenti wa polisi. Ripoti zinaarifu kuwa wahalifu walizunguka kambi ya polisi kabla ya kuwashambulia maafisa wa usalama.
Rais, ile mbio umenyorosha hawa, the bandits are now running helter skelter, and what they do ni kwenda usiku kujificha kwa kona ili kupiga mtu mmoja risasi. Hawafanyi tena mchana, they only move at night na ni wachache.
Nafikiria hii kitu ya insecurity tuiangalie vizuri. Haiwezi kuwa wakora wanajificha kuwa askari, wanaua walimu, wanaua watoto, wanaua wananchi, alafu ati Kenya iko sawa.
Uhalifu katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet ambazo ni miongoni mwa kaunti sita zilizotajwa kuwa na ukosefu wa usalama kaskazini mwa bonde la Ufa umewalazimu asasi za usalama kufanya mahojiano na viongozi wa kisiasa maeneo hayo. Wiki hii pekee, mbunge wa Tiaty William Kamket, naibu gavana wa Pokot Magharibi Robert Komole na wafanyikazi wa kaunti ya Samburu walihojiwa. Gavana wa Samburu Jonathan Lelelit akiwa miongoni mwa wale walioandikisha taarifa kuhusiana na ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo.
We cooperated, all of us. We wrote statements with the DCI and they have our statements.
Japo operesheni ya kuwaondoa wahalifu inaendelea katika kaunti sita za Elgeyo Marakwet, Baringo, Samburu, Laikipia, Pokot Magharibi na Turkana, wahalifu wamezidi kuonyesha ujasiri wao kwa kutekeleza mashambulizi mara kwa mara. Marian Nyambura, Runinga.